Nikiamini wote tuseme amen. Haleluya.
Amen. Amina, amina, amina. Amina. Sasa setani lelo mpaka yowe siosa.
Amen. Makutano, amen. Amen. Hebu inua mkono wako moja juu, ongeza tena mwingine. Pigia Yesu makofi na vigelegele jioni ya leo. Pigia Yesu tena makofi. Na wasalimu watu wote katika Ezekiel Anyimike Mwaitumire toka kanda ya juu kusini kati Mbeya na mkoa mpya wa Songwe na wilaya Mbozi na mji mdogo wa Mlonja panda ya kwenda Ziwa Rukwa, kilomita chache kuelekea Zambia na Malawi hapo. Amen. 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 Ni jioni njema ya jua kupunga na kwenda kusoma maneno ya Mungu mazuri katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa kwanza, alafu nitasoma kitabu cha Hesabu 23 na mstari wa 19 jioni ya leo. Na ujumbe ambao naenda kuhubiri jioni ya leo kwa dakika hizi, ukiamini leo utauona wokovu wa Bwana leo. Amen. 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 Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa kwanza. Ni habari ndefu, lakini nasoma kwa kurukaruka kidogo. Nasoma mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo ya siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? 33. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, umemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Yesu akamwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Amen. Hebu nisome andiko tena la mwisho, kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Amen. Haleluya. Nisikilize jioni ya jua kupunga. Ni jioni nzuri ambayo haitatokea tena jioni kama ya leo. Siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 12, karibu tunamaliza mwaka. Haitatokea tena siku kama ya leo. Hivi ilivyopita ndivyo karibu mwana wa Adamu yu karibu kuja. Maana siku zimeenda na usiku umeendelea, usiku na mchana unakaribia. Haleluya, haleluya, haleluya. Ashukuru Mungu aliye hai. Siku ya
Nzuri ya ufunguzi wa mkutano wetu kwenye viwanja vya Bwana. Tutamuona Jehova katika viwanja hivi na Mungu atatembea jioni ya leo. Yuko Mungu aliyetembea juu ya waimbaji, anatembea tena juu ya neno lake. Anasema Bwana Mungu si mtu Bwana hatasema uongo. Alichokisema Bwana akasema nendeni. Tumeenda Bwana, tumekuja na Bwana kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, tumetembea na Bwana na Bwana yuko, tumetumwa na Bwana. Na jambo moja tulileta ni kuhubiri habari njema, maana ndilo agizo Bwana, tuliloagizwa na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Mungu si mtu atasema uongo. Alichokisema Bwana amesema, akasema nendeni, tumetumwa na Bwana na viongozi wetu wako hapo. Hey! Ni vijana wa EAGT Tanzania Bwana, tuko hapa Bwana kumunena Yesu, kumtangaza Bwana, maana Bwana yupo, yuko Mwokozi, yupo Jehova Mungu aliye hai. Yeye si mtu atasema uongo. Alichokisema Bwana lazima kitimie tu. Lazima watu waokoke Arusha, lazima wafunguliwe, walio vilema lazima wainuke, walio vipofu lazima waone, walio viziwi lazima waachiwe, waliofungwa na kamba za shetani. Nasema ni wiki ya kuachiwa huru. Waliokamatwa na nguvu za mlevi lazima waachiwe huru, waliofungwa na pepo wabaya ni wiki ya kufunguliwa kwao, maana Bwana yuko mahali hapa, yuko Jehova. Yeye si mtu hatasema uongo. Alichokisema amesema, hapingi na lolote, hapingwi lolote, maana yeye ni Bwana ya. Haleluya, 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 haleluya. Kila alikokwenda alitenda mema, hata jioni ya leo anatenda mema juu ya viwanja hivi. Sikiliza mwanaume, sikiliza mwanamke, tumemleta mwanaume wa wanaume, tumemleta Yesu mwenye nguvu, tumemleta asiyesema uongo, tumemleta asiyejuta, tumemleta asiyelala, tumemleta mwenye nguvu, tumemleta mwanaume. Yuko jioni leo, yupo Mwokozi, anatenda mema Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko Mwokozi. Kila alipotembea alitenda mema. Anatembea mahali hapa Arusha, anatenda mema. Lazima ndoa za watu ziwe salama. Wiki hii ndoa za watu zinaenda kuwa salama. Wiki hii nyumba za watu zinaenda kuwa salama. Wiki hii watoto watu wanaenda kuwa salama. Ni wiki anaenda kwa salama, kama vile barabarani wanasema ni wiki anaenda kwa salama. Nasema jioni ya leo, wiki hii inaenda kwa salama. Lazima watu wawe salama. Lazima watu Bwana wafunguliwe, lazima waachiwe huru. Maana yuko Jehova, maana yuko Mwokozi, maana yuko mwanaume, maana yuko mfalme, maana yuko mwenye nguvu, maana yupo tunayemunena Bwana, tunayemhubiri Bwana, yuko Jehova. Yeye ni jana, leo na hata milele. Anaweza Yesu, atosha Jehova. Kila alikotembea alitenda mema. Kaenda Kapernaumu akatenda mema, kaenda Tiro akatenda mema, amekuja Arusha anatenda mema, na Dar es Salaam anatenda mema, na Songwe anatenda mema. Yuko Jehova, yuko Mwokozi. Na ajili ya moyo wako basi, ili atende mema Jehova, ili aonekane ndani ya moyo wako, ili aingie ndani ya moyo wako. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni, mtu akifungua moyo wake nitaingia kwake, nitaishi naye, nitakula naye. Jioni ya leo ni siku nzuri ya kuishi na Bwana, ya kula na Bwana, ya kutembea na Bwana, ya kulala na Bwana. Ni siku njema leo. Hey! Yes. Haleluya. Nampenda Yesu. Nimemwona Bwana, nimemwona Jehova, nimemwona Mwokozi anaweza. Ana Yesu aliyetenda Kapernaumu, aliyetenda Tiro aliyetenda Bethania kwa Lazaro, anakwenda kutenda leo, anakwenda kuonekana leo, maana yuko Jehova, yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Jehova ya anaweza Bwana, anatenda Jehova. Wakati wa kuja kwake alitenda mambo makuu matatu. Jambo la kwanza alifundisha, jambo la tatu alihubiri, jambo la nne la tatu aliponya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Hiyo ndio kazi ya Yesu na ndiyo aliyetutuma Arusha hapa, ametutuma Bwana kuwafungua waliofungwa, waliokamatwa na nguvu za giza, kuachia huru waliosetwa na pepo wabaya, lazima wainuke kwa jina la Bwana, maana hilo ndilo Bwana lazima litimize. Jioni ya leo, siku ya kwanza ya mkutano, anakwenda kutembea Bwana. Hey, tutamuona Bwana, tutamuona Masihi, tutamuona mwenye nguvu, tutamuona Jehova, tutamuona mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tenda mema. Hata wafuasi wake wanapotembea naye wakajua hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hata nasi wafuasi wake tumejua hakika huyu ni mwana wa Mungu. Ametusafirisha, wengine toka Kigoma, wengine toka Tunduma, wengine toka Mtwara Lindi, wengine toka huko walikotoka Kagera. Tumekuja na Bwana na tutarudi naye. Tumemwona Yesu, tumemwona Jehova, tumemkubali ya kuwa yeye anaweza, ya kuwa yeye anatosha, ya kuwa yeye yuko anaokoa Bwana, anaponya. Hey, siku moja akina Petro wanahangaika, wanaona watu wengi wanajitenga naye, wanawaona wakina Petro na wanataka wakao wapunguze mwendo, wakate tamaa. Yesu anawauliza, na ninyi wameniacha wote, na ninyi mnataka mwende wapi? Mnataka kuniacha? Petro akasema, Bwana, tukuache wewe, twende kwa nani Bwana? Kwako kuna uzima, kwako kuna amani. Siwezi kumwacha Yesu. Nimeona uzuri wake, nimeona baraka zake, nimeona wema wake, nimeona miujiza yake. Hey, yuko Jehova, yuko Mwokozi, yupo. Ndio maana wakati Bwana andaa kinywaji, akawanong'oneza akawaambia, lolote atakalosema fuateni tu. Maana Mariamu alijua ya kuwa ana mtu sio wa kawaida. Wakodoreha tuna mtu Bwana asiye wa kawaida, mwenye nguvu Bwana. Hata jioni leo pepo wanatetemeka, wachawi vikao vyao vimegonga mwamba, hawawezi kuroga kwa jina la Bwana. Maana tunaye Bwana, tunaye Jehova, haturogeke. Yuko Jehova, yuko Mwokozi. Wachawi wananyamaza, waganga wananyamaza, warozi wananyamaza, hawawezi. Maandiko yanasema siku moja Bwana anatembea wakati wa safari za injili yake, akaingia kwenye sinagogi moja, wakasema, leo umetutabisha vya kutosha, leo tutakuua Yesu, tutakuua tu, tutakupiga wewe Yesu. Yesu akawauliza, mtanipiga kwa nini? Kwa kazi njema hatutakupiga, ila kwa kazi mbaya tutakupiga tu. Anawauliza, kazi mbaya gani niliyosema? Wakasema, unajifanya mwana wa Mungu, tutakupiga kwa ajili ya hilo. Hey! Yesu eti anajifanya mwana wa Mungu. Hata na sisi hapa tumesimama leo, unasema wanajifanya walokole hawa, na ndivyo tulivyo. Tumeokoka, tuna Yesu, tuna Mwokozi, tuna Bwana, tunajifanya wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yuko Jehova, yuko Mwokozi leo. Yesu anasimama kati yao, wanataka kumpiga na mawe. Maandiko yanasema wakati Yesu siku zake za kupaa zilikuwa zikikaribia, akamwambia wafuasi wake, acha tuondoke. Wakati wanataka wampige kwa mawe, Yesu Mwokozi akajiepusha kati yao, akaondoka. Yuko mazingira ya kwao. Ndio maana hata hapa unaiona madhabahu, lakini ndani ya madhabahu yuko Jehova aliye hai, yuko moto wa Bwana, yuko Mungu anatembea, yuko Bwana anaweza. Viwanja hivi sio viwanja vya kawaida. Mungu aliye hai anatembea mahali hapa, anashuka mahali hapa, sio mahali pa kawaida, sio sokoni ya kawaida.
Maana yuko Jehova. Nisikilize, enyi wafanya biashara, hatujaja bure hapa, tumeleta maneno ya uzima juu ya maisha yako. Ni vyema leo ukachagua maneno haya, maana ni maneno yaliyo mazuri kuliko yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kajiepusha kajia, kasema twendeni. Wakaondoka pamoja na wafuasi wake. Maandiko nasema wakaenda ng'ambo ya Yordani alipokuwa anabatiza Yohana. Miaka ile wakakaa kule ng'ambo, walikokaa kule ng'ambo ise, sikiliza kilichotokea. Wakati watu wanamtazama wakasema, kweli Yohana hakufanya miujiza kama hii, huyu sio wa kawaida, yawezekana ndiye Masihi, yawezekana ndiye Bwana. Watu wa ng'ambo ya Yordani wakamkiri Yesu ya kuwa ni Bwana. Hata leo yuko Jehova anayehubiriwa hapa sio wa kawaida Bwana, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, asiyebadilika Bwana, mwenye uwezo na kuhubiri Injili iliyo ya kweli. Kinywa chake lazima nikwambie ukweli wa Bwana, ya kuwa yeye ndiye Mungu, ya kuwa yeye ndiye Yesu, ya kuwa yeye ana nguvu, ya kuwa yeye anaokoa, ya kuwa yeye anaponya, ya kuwa yeye hayuko zaidi ya yeye, yeye ndio peke yake anayeweza Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati yuko ng'ambo, sikiliza, amekaa siku kadhaa, ameondoka Yerusalemu siku chache kidogo, akaletewa habari mbaya kwamba Yerusalemu, kando kando ya mji wa Yerusalemu Bethania, liko tatizo, liko jambo kama tulivyoletewa sisi kutoka huko mikoani. Tumekuja jiji la Arusha, tumeletewa habari mbaya kwamba iko habari mbaya juu ya mji ule wa Arusha. Nendeni wana CCM wote Tanzania, kapazeni sauti zenu, kaneneni maneno yangu, kahubirini Injili, katangazeni. Hey! I say, juzi wakati nakuja niko kwenye maombi, najiandaa safari ya kuja Arusha, sikuwa na pesa hata kidogo. Nikasema Mungu mmoja nipe pesa. Nikampigia mkurugenzi wangu wa taifa, nikasema mkurugenzi, najisikia kwenda na niko tayari, sijawahi kosa kambi la taifa, na Mungu anitie nguvu. Nikasema ninakwenda. Akasema itakuwaje? Nikasema nitasafiri tu. Wakati niko kwenye maombi saa 8 usiku, Bwana akaniambia iko siku moja utanena na kuhubiri, utahubiri viwanja vile nitakavyokuwepo pale. Nikasema Bwana, tena muujiza wa kunipa pesa, nipe pesa Bwana. Niliporudi nyumbani kwangu, nikamwambia mke wangu, safari imeiva, kesho jioni tunaondoka. Akaja rafiki yangu mmoja hapo, kiongozi wetu pale kanisani wa CGM, akasema tutaondokeje? Nikasema usiku wa leo majibu yatapatikana tu, kesho lazima tuondoke. Usiogope mtumishi wa Bwana, tutakwenda Bwana. Wakati nawaza hayo, nikashanga message send inakuja Bwana, nikarushiwa pesa 200,000 pesa taslimu. Mtumishi wa Bwana, nimerusha pesa kidogo hiyo ikusaidia nauli. Nikasema huyo ndio Bwana, huyo ndio Bwana ninayemwabudu, ninayemtukuza. Nikasema Bwana, nikifika Arusha thibitisha neno hili, nisimame kwenye viwanja vya Arusha. Nimesimama Mwanza, nimesimama Shinyanga, nimesimama kwenye wilaya mbalimbali, nimesimama Iringa na Dar es Salaam na Sumbawanga, ilibaki Arusha. Ashukuru Mungu, nisimama mbele yako, ninenaye haya ya kuwa Yesu aweza Mwokozi Jehova. Nampenda Yesu maana analithibitisha neno lake. Nimesema na ujumbe nilio nao leo, ukiamini jioni leo utauona wokovu wa Bwana atakupigania leo. Ukiamini leo yuko Yesu, yuko Mwokozi. Ukiamini leo pombe kwa heri, ukiamini leo bangi kwa heri, ukiamini leo ukahaba kwa heri, ukiamini leo uchawi kwa heri, ukiamini leo uganga kwa heri, ukiamini leo utauona wokovu wa Bwana atakao kupigania, atakao kuokoa Bwana yuko Yuko Yesu. Kiamini yuko Yesu tunayemhubiri, yuko Yesu. Hey. Nasema warokole wajibu,
Sisi sio wajinga, tuko vizuri. Kama ni elimu ipo, kama fedha zipo, wewe mwenyewe unaona, kama ni suti ndio wenyewe kuvaa, ni kama maprofesa, ni kama wenye vyeo vikuu, ni zaidi ya marais, ni zaidi ya wanadamu Bwana. Tunaye Bwana, sio wajinga Bwana, tunaye Jehova, yupo Bwana. Sikia, yupo Mwokozi. Ukiamini leo utauona wokovu wa Bwana. Ukiamini leo utauona wokovu wa Bwana. Atakayekupigania leo yuko Jehova, yuko Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie twendeni ng'ambo, turudi tena Bethania. Wanafunzi wakasema hapana, juzi tu wakataka wakupiga na mawe, wasema twende tena huko, haiwezekani. Tukaenda. Kakatokea kijana kadogo kuliko wote, Katomaso kaitwa Pacha, kakasema Petro na wenzangu, twendeni tukafe pamoja naye. Ndio maana mimi nimekubali kufa na Bwana, na hafi mtu Bwana, mpaka tuthibitishe, mpaka tuhubiri Bwana, mpaka tutangaze habari njema za Yesu Mwokozi, mpaka tumunene Bwana, tumtangaze Bwana, tumhubiri Yesu. Maana yuko Jehova, yupo makao. Wakaandamana, wanakwenda tena Yerusalemu, wanakwenda watumishi wa Bwana, wamechoka safari za Injili, lakini hawakati tamaa, wanakwenda. Maandiko yanasema alipokaribia Yesu karibu na mji wa Bethania, kidogo tu anafika, yuko Mariamu na Martha. Martha kaambiwa Yesu yuko malangoni. Jioni ya leo nisikilize, yuko Yesu malangoni pako, anabisha kelele jioni ya leo. Achilia moyo wako wazi, ili aingie Yesu. Yuko malangoni pako Bwana, anapiga kelele, fungua moyo wako wazi. Hey! Martha akasema Bwana ungalikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Yesu akasema Martha, amini tu, ndugu yako atafufuka. Martha akasema najua atafufua siku ya mwisho. Yesu akasema mimi ndio Bwana wa ufufuo, ukiamini leo. Akamwambia Martha, una salama, tunatembea salama, unaamini haya? Kama uamini, tuuone uzuri wa Yesu, tuuone wokovu ulivyo mwema.